Kumeamka Chamazi, kunazidi kutakata, kunazidi kunawiri. Unaona hapo wazee wa Yanga hao wako na funguo tayari, wameshatia timu hapa Azam Complex Chamazi. Mambo ni mazuri, vibe limekuwa ni kubwa. Unaona balaa hilo, wanaringa, wanaenjoy kweli kweli, wanakwambia hawa ni Yanga on fire, wako na funguo. Aziz Ki, Ki Day ndicho ambacho tunashuhudia hapa, ni mwendo wa funguo tu ndicho ambacho kinaendelea hapa. Tayari Yanga on fire wameshatinga. Inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Vizuri.
Yaani iko vizuri kabisa.
Umependeza. Kinjunga kimebadilika.
Wewe kimefika sehemu kwake.
Yanga on fire.
Moto akotea mbali.
Mmeshafika.
Kabisa yani.
Mnakuja kuamsha popo.
Yaani ndio kama hivi unavyotuona wananchi, hatuna jambo dogo sikia mwaga letu. Ndio hivyo yani.
Hapa matarumbeta.
Si hatuna jambo dogo dada mtu. Yaani ndio kama hivi unavyotuona. Ni muda wote tuko happy, tuna enjoy na kamati nzima ya utendaji na wananchi tumeitikia wito.
Ngapi wanalewa hapa?
Leo 3-1, nisiwe mnafiki. Ndio Kila la heri.
Kila la heri. Bwana, unaona waziri wa maji.
Waziri wa maji. Waziri wa maji ndio mimi Dom City. Leo watu lazima waoge maji leo. Hatupoi, hatuboi.
Kwa kama ngapi hivi?
Majaba yako matatu. Yako matatu, majaba matatu. Kila Kipindi cha kwanza.
Matatu. Wacha. Wapi?
Fire! On fire! On fire! On fire! On fire! On fire! Sisi yao!
Nyinyi.
Sisi yao!
Chatimba.
System.
Yanga on fire.
Hatuna jambo dogo. Tunakuja kuendelea tulipoishia. Ndani ya misimu miwili iliyopita Yanga tumekuwa na mwendelezo mzuri, consistency. Kwa hiyo tunaenda kuendelea tulipoishia. Hatutamfunga bali tutatoa hukumu ya kipilato leo hiyo.
Hukumu kama ngapi hivi?
Kama kawaida wakiingia kwenye mfumo wanakula hizi.
Tano.
Kama kawaida yetu. Wakiingia kwenye mfumo tu.
Yanga on fire hao wakiwa wanapata vibe kweli kweli hapa. Bwana mrembo, mambo vipi? Mzima. Jua kali. Pole. Unaitwa nani?
Padmini.
Umependeza.
Asante.
Wewe upo Yanga on fire? Na kweli uko fire.
Asante.
Pia Azizi Kikinjunga umependeza sana.
Naona?
Wacha bwana.
Hatari.
Leo vipi hapa kwa Aziz Ki?
Yaani subirieni muda ufike. Muda utazungumza. Aishi mpaka ishe. Lazima tummalize.
Imani ni kubwa sana.
Yaani kabisa kabisa. Tuna imani na kikosi chetu, tuna imani na kocha wetu.
Bwana, Yanga wako on fire kweli kweli. Wacha we.
Safi.
Nakwaje?
Kama kawaida.
Wewe umependeza.
Sana.
Acha kinjunga.
Kama kawaida yangu. Furaha Aziz Ki. Furaha Aziz Ki. Furaha ya Aziz Ki. Ndio faraja yake Azizi. Nataka magoli tu matano leo.
Tano.
Nataka magoli matano hiyo. Nataka sisi tufunge magoli matano. Nataka
Leo tano hapa. Wewe bwana. Nakwaje? Una vibe kubwa. Uelewi. Wacha.
Bonge la paja.
Leo balaa.
Yaani huyu lazima aheshimike. Huyu ndo kaja kufungua kabati la makombe. Aziz Ki ndo kaja kufungua kabati la makombe, aheshimiwe.
Bwana, Yanga on
Tuna raha mno. Aende peponi na injinia Hersi Said. Peponi moja kwa moja. Yanga raha.
Makundi mbalimbali ya Yanga kwa matawi mbalimbali akiwa yanawasili hapa, wanakuambia wewe unasikia tarumbeta hiyo Yanga on fire hao sasa hivi wakiwa wanafanya yao hapa.
On fire.
Inakuaje?
Poa.
On fire, mko fire.
Vibaya sana. Vibaya sana baba.
Imani ikoje leo Aziz Ki Day?
Mambo safi leo. Ushindi mwingi tu.
Kama ngapi hivi?
Tatu, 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 tatu. Tatu.
Tatu natoka kwa nani?
Tatu, tatu hizo. Azizi moja, Maxi moja, na Skudu na Laulio. Oi, oi.
Bwana, Yanga ana enjoy. Sogea kwa hapa shoga yangu. Mambo vipi? Umependeza?
Asante.
Yanga on fire.
Yanga on Fire, tuko juu.
Uko fire. Tuko juu.
Oya, so Aziz Ki Day unyama.
Aziz Ki Day. Baki njunga shoga yangu.
Oya mwanangu, ufunguo nao lakini.
Oya, kuna uko wapi ufunguo?
Kwenye ufunguo nao.
Una Aziz Ki vipi leo hapa?
Oya leo sio poa. Wananchi wako kutulia furaha kama yote.
Wanakaa
Leo hukumu ya Kipilato.
Wanakwambia ni hukumu, ni Pilato leo anafanya kazi hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Bwana, leo wananchi wameamua, shughuli sio ndogo bwana, leo ni balaa kweli kweli. Matawi mbalimbali ya Yanga.
Sports Club yakiwa yanawasili, vinjunga vikiwa vimetawala, lakini pia funguo ndizo ambazo zinaonekana kwa hali ya juu kweli kweli. Na hapa ni nje ya dimba la Azam Complex Chamazi. Unaona wananchi wanaendelea kumiminika, wanaendelea kutiririka. Ndicho ambacho tunaona hapa, wanakwambia wanatiririka kama maji vile. Funguo tu ni mwendo wa raha kwa wananchi, wameamua. Vibe limekuwa ni kubwa kweli kweli, wanakwambia wenye shughuli wameingia hapa kuhakikisha kwamba shughuli yao inakwenda kufana kweli kweli. Mambo ni mengi, ndicho ambacho tunakiona hapa kwa wananchi. Mambo vipi?
Poa.
Mmetinga?
Tunatinga.
Hatari gani?
Kidali asilia kwa Mtogole.
Mmetoka kwa Mtogole? Acha bwana. Aziz Ki Day.
Kama kawaida anakula tatu.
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 Mnamaliza kazi.
Kazi.
Mambo vipi?
Poa.
Umependeza shoga.
Asante sana.
Vibe ni kubwa kwa Mtogole.
Hatari asilia vijana wa Mdoli.
Ndale moja.
Tupo hapa Aziz Ki Day.
Na kinjunga.
Hadi hatari kama unavyoona. Hizi tatu leo, tatu.
Tatu. Maliza kazi. Acha bwana.
Mwarabu anakufa.
Oe, mambo vipi?
Mambo.
Umependeza. Hichi fulani hivi.
Oh.
Na kinjunga unacho eh? Leo vipi hapa?
Poa, ushinde tu, ushinde tu.
Ushindi kama ngapi?
Ndio ulichojifunza. Mimi nahisi tatu. Na uhakika nahisi.
Tatu.
Tatu, 3-0 kwa sababu tunafunga kwao hapa hapa nyumbani. Niamini hivyo.
Bwana, Yanga wameamua, shughuli yao imekuwa ni pevu. Mabalaa leo ni shughuli kweli kweli.